Watu wanavunja moyo wanaharakati kama wananchi wa Tanzania. Hata hawa waliokimbiliaga CCM hawa wengine waliofanyia tathmini nyie. Mimi najiuliza sana sana, na kila mara nikiwa angani najiuliza haya maswali kabisa, wala sitanii. Naangalia chini mbali, sasa hii bahati mbaya yake hii ikoje? Hii sio toyo hiyo. Naangalia mwenyekiti kwa miaka 32 anafanya kazi ya ujenzi wa demokrasia. Wengine wote wakalegea, wakina Lyatonga wakalegea, wakina nani, vyama vyote vikalegea. Lakini ukifanya tathmini kama una moyo wa Mungu na wito wa Mungu, unanyosha mikono. Unanyosha mikono. Ndugu zangu, sisi tumepitia matatizo kweli. Waliotutangulia wamepitia matatizo, lakini tuliokuja baadaye tumepitia matatizo kweli. Hawa unaoona hapa hawa hakuna anayelipwa mshahara hata shilingi moja. Hata shilingi moja. Hii kazi ni ya kujitolea. Hiyo ndege ni commitment ya mwenyekiti wa chama taifa. Kurusha helikopta lisali moja ni karibu dola 3,000, ni milioni 9. Tukiruka masaa 40 ni milioni 400. Achana na hizi logistic nyingine za magari. Haya magari hayatumii maji, yanatumia mafuta, yanatembea majimbo 35, kata karibu 200, nusu ya kata ya kanda ya kaskazini tunakwenda kutembea. Mkoa wa Tanga wote, Manyara wote, Arusha wote, pamoja na Kilimanjaro. Lakini tumeteseka kwa sababu ya demokrasia. Tumeumizwa, tumekwenda jela, tumefungwa, tumenyang'anywa mali, tumezalilishwa, watu wamepigwa risasi. Mwenyekiti wakati ameitisha maandamano ya katiba mpya Mwanza, na ndipo alipopigwa pingu. Baada ya hapo alikaa jela karibu miezi 9. Ukijumlisha wiki alizokaa lock up na pamoja na muda aliokaa jela ni karibu miezi 9. Ametoka, anaendelea, anatembea kila kijiji nchi hii. Wakati tunamaliza bunge, wajumbe wa kamati kuu na wabunge wa Chadema tulikuwa na kesi 456 takriban. Mimi nilikuwa na kesi nyingi mpaka wale makarani wa mahakamani tukawa mashosti. Mashosti kabisa. Mheshimiwa, leo ipi ya Magufuli ya mkuu wa mkoa? Hebu nichekie. Nilikuwa na kesi nyingi, na kesi Singida, una kesi Dodoma, una kesi Mbeya, una kesi wapi, una kesi wapi. Mimi toka nimeanza siasa nimeenda lock up mara 150. 2015 mpaka 20 nimekwenda mahakamani kila mwezi mara 4 miaka 5 mfululizo. Singida nilikuwa nakuja kwenye kesi nikahisi nafilisika. Unafika mahakamani unaambiwa hakimu hayupo, unarudi. Ukifika Babati unaambiwa Samasi imetoka, rudi, njoo kesho. Ili wakudrain uchumi. Lissu kapigwa risasi, amerudi mwili umejaa vyuma, bado anatembea na mguu mmoja. Alafu kuna chalii ama kuna mtu unaambiwa jiunge na chama kinachopigania haki kwa shilingi 2500, unasema sina hela, tena unataka kuwapiga nyundo wanaokuandikishwa. Shindwa, acha uboya man. Inaumiza sana. Ama naongea uongo jamani? Inaumiza. Ama sio? Inaumiza. Sisi tukikata tamaa, hao watoto watakuja kupiga makaburi fimbo. Wanasema wazazi wetu walikuwa wajinga. Nimesema Dilma naenda Saki. Mimi nilipokuwa jela mama yangu alikuja na baba analia jela. Oh, nikamwambia nini? Mwanangu, mwanangu, unaendeleaje huku? Nikamwambia vibaya. Unaendeleaje jela vizuri? Vibaya, naendelea vibaya. Akaniambia, nikamwambia mama usilie, wewe na baba mmeniweka jela. Akaambia kwa nini tumekuweka jela? Askari jela anauliza. Nikasema nyie, wakati Nyerere anasema hii katiba siku ikipata mwendo wazimu nchi itaumia, nyie mlikuwa mna akili, hamkupiga kelele. Leo mimi niko jela kwa sababu ya mtu mmoja ameamua kutumia katiba vibaya.
Sasa nyinyi hamchukui jukumu la kujiandikisha leo, hamchukui jukumu la kushiriki siasa, mnahisi ni mambo yasiyowahusu. Kama siasa haikuhusu, usilalamikie huduma mbaya hospitalini, usilalamikie barabara mbaya. Tumekwenda Dirma hakuna maji. Eti leo baada ya miaka 60 ya uhuru, kero nchini maji. Tunaongozwa na machizi kabisa sisi. Maji. Huu mlima Hanang, hii water table hapo ni ya maji. Ni maji hapa chini. Unakwenda Dirma hakuna maji. Imezungukwa na milima. Chimba maji hapa, pandisha kwa sola mlimani, weka mabomba, yatashuka kwa mteremko bila kutumia umeme. Hawana akili hawa. Huyu yote ni milima hii. Maana yake nenda pembeni ya mlima, chimba maji, weka matenki juu ya mlima. Ukiweka matenki pale juu ya ule mlima ukachimba maji chini, yale maji pale yatashuka kwa gravitational force. Nyumba zote hizi yataingia maji bila umeme, na hapa kuna jua, kuna upepo. Weka pangaboi, tengeneza umeme wa upepo, chukua maji chini, pandisha mlimani, peleka kwa watu. Maduanzi hawa. Maji Kateshi. Leo Kateshi Hanang, mnakumbuka nyewe wakati wa Nafco? Wakati wa Nafco ilikuwa ikifika Ijumaa na Jumamosi, hii Kateshi ilikuwa hela zinaanguka barabarani. Leo tunaagiza ngano ya bilioni 600 nje. Tumeua mashamba ya ngano bilioni 600 ingebaki Tanzania, Hanang ingekuwa kubwa kuliko Nairobi. Alafu kuna mtu kati yenu anasema mimi CCM, CCM, CCM gani wewe? Kateshi inaweza kazalisha umeme wake kwa sababu Kateshi inaongoza kwa kuwa na upepo mkali. Badala yake hawa wanaweka vibao barabarani, endesha polepole, upepo unaua. Acheni uduanze nyie, tegeni umeme. Ndugu zangu, huu upepo ni umeme, hili jua ni umeme. Singida, Kateshi, Babati wasingetarajia kutumia umeme wa gridi ya taifa. Tungekuwa na chanzo chetu cha umeme na Kateshi ingewasha umeme wake kwa kutumia upepo ilionao. Leo upepo mnaona ni balaa, mnafumba macho, wangetega umeme hawa. Ngano ya milioni 700 inatoka nje, wameua mashamba ya Nafco. Hapa alizeti inaota, mahindi yanaota. Unajiuliza, mafuta nchi hii wanaagiza ya bilioni 500 mpaka 700 kila mwaka. Yaani bidhaa za mashambani Tanzania inaagiza za trilioni 2 kila mwaka. Trilioni 2 ni bilioni 2000 na bidhaa, vitu vyote hivyo vinaweza na vinalimwa Tanzania. Alizeti inalimwa hapa, shairi inalimwa hapa, ngano inalimwa hapa, soya inalimwa hapa, kila kitu kinalimwa hapa. Tumekosa watu wenye ubunifu. Na anaposema ubunifu, mnielewe, nchi inaongozwa na maarifa. Israeli ni jangwa, jangwa kabisa, jangwa. Wananunua udongo huko Afrika, wanaenda kusaga mawe ndio wapate udongo mwingi. Ni nchi inaongoza kwa kulima, kwa kuuza matunda mengi kwenye soko la dunia. Nyie hapa mnalima kila kitu. Kilimanjaro kulikuwa na kahawa Arabica, best coffee. Arabica leo ni kahawa adimu duniani. Kilimanjaro wazee wale wamekata kahawa zote. Kahawa ni zao la pili, ni commodities, ni bidhaa namba 2 baada ya mafuta kuuzika katika soko la dunia. Kahawa zote zimekufa Tanzania. Nchi hii ilikuwa na viwanda vya nguo, Kitex, Matex, Butex, Motex, pamba, mikoa ya Ziwa Victoria yote inalima pamba. Leo watu wote hapa 90% tumevaa mitumba. Hata mimi kiatu niliotea mahali mtumba. Mtumba wote. Alafu tunatiana moyo. Tunaambiana jamani, nguo za mitumba ni original. Huwezi kuvaa chupi iliyovaliwa Ulaya afu kaniambia ni original. Huo ni umaskini ndio original, sio nguo. Hakuna nguo iliyovaliwa na mwenzako ikawa original. Umaskini ndio original.